Lakini viwanda vingi vilikuwa vinafanya kazi chini ya uwezo. Kwa sababu gani? Sababu nyingi, lakini mojawapo ni kwamba ile purchasing power, uwezo wa watu waliokuwepo kununua bidhaa ulikuwa ni mdogo. Na wafanyakazi wakati huo walikuwa hawana stadi za kutosha, na kwa kweli matumizi ya teknolojia yalikuwa yako chini sana, na baadaye ikakumbwa na hali mbaya ya hali ya hewa. Kwa hiyo viwanda vilikuwa vinafanya kazi kwa chini sana. Kwa hiyo kulikuwa na viwanda vichache. Fikiria viwanda vyote na makampuni yote katika nchi nzima, tunazungumzia viwanda vya kampuni 76 peke yake. Kwa hiyo ni mpaka tunapata uhuru. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere na wenzake wanakabidhiwa nchi, hali ndiyo hiyo. Makampuni na viwanda 76 vikizalisha chini ya uwezo wake, hakuna raw materials, hakuna watu kufanya kazi wale wenye stadi, hakuna teknolojia. Kwa hiyo uzalishaji ulikuwa chini sana. Kwa hivyo 1961 mpaka mwaka 67 ndio kipindi chetu cha kwanza cha kuzungumzia maendeleo ya sekta ya viwanda, biashara na uchumi kwa ujumla. Na tutagawa vipindi hivi katika vipindi kama vitatu vinne. Kwa kipindi cha kwanza 1961 1967, na tunapenda kukiita kipindi kabla ya Azimio la Arusha, mara baada ya uhuru. Hapa tunakutana na mipango muhimu miwili. Kwanza, Mwalimu Nyerere amerithi ule mpango wa Sir George ambao nilieleza mwanzoni, yule waziri wa mwisho wa kikoloni wa Wizara ya Fedha. Uliitwa, huu mpango uliitwa, wakaubadilisha wakaita 3 year plan, TYP, 1961 mpaka 1964. Kwa walibadilisha jina tu, wakati waliita kwamba Development Plan for Tanganyika, wakaita sasa hivi 3 year plan TYP, lakini ikabaki almost kila kitu kile kile. Baada ya muda mfupi, Mwalimu Nyerere wenzake waliona kwamba huu mpango na wenyewe una changamoto, kwa sababu ingredients zake hatukuzitengeneza sisi. Kwa hiyo akaja na mpango wa kwanza wa miaka 5 ambao ulijulikana kwa Kiingereza kama First 5 Year Plan 1964 mpaka 1969, FFYP. Kwa hivyo hususan mpango huu ulilenga hasa kwenye kuchochea uzalishaji hususan kwa bidhaa zilizohitajika kwa mahitaji ya kila siku. Mpaka anachukua nchi, bidhaa nyingi zilikuwa zinatoka nje, bidhaa ambazo tunahitaji hapa Tanzania zilikuwa zinatoka nje. Kwa hivyo waliona kabisa kwamba hatua ya kwanza ni kuwa na viwanda ambavyo vitazalisha bidhaa ambazo tunazihitaji. Na kufuatia utekelezaji wa mpango huo, ukatekelezwa mpango huo. Kumbuka kwanza tumeanza na viwanda 76 na makampuni yote 76. Kwa hivyo kufuatia utekelezaji wa mpango huo ndani ya kipindi cha miaka 4, viwanda vikawa vimeongezeka kutoka 76 hivyo nilivyoeleza mwanzoni hadi kufikia viwanda 569 mwaka 65. Na baadhi ya bidhaa ambazo zilianza kuzalishwa kipindi hicho ilikuwa ni pamoja na mabati, misumari, nyaya mbalimbali, viwembe, makaratasi, vioo, mbao na kadhalika. Linganisha tunapotoka. Kule walianza na viwanda vya Coca-Cola, bia, tumbaku. Huku tunaanza na viwanda vya msingi: misumari, mabati, nyaya, viwembe na kadhalika. Maana yake ni tupo katika ujenzi wa nchi. Kwa hiyo viwanda vilipewa msukumo sana ni viwanda ambavyo vinahusiana na construction, kwa sababu tupo katika ujenzi wa nchi kipindi hicho. Ni kwamba viwanda vichangia angalau 10% kwenye pato la taifa, lakini mpaka tathmini inafanyika vilikuwa vinachangia takriban asilimia 6.6. Kwa hiyo bado ilikuwa ni kidogo, lakini vile vile mauzo ya bidhaa zetu nje yalikuwa bado hayaridhishi, yalikuwa bado yako chini. Na kwa ujumla wake, kwa mfano katika kipindi hicho utaona kwamba mauzo ya bidhaa zetu kwenda nchini Kenya, ambao ndio ilikuwa trading partner wetu mkubwa, tulikuwa tunauza bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 205, wakati ni fedha nyingi. Ukilinganisha na Kenya walikuwa wanauza hapa ndani kwetu milioni 694. Hata Uganda walikuwa wanatuzidi. Sisi tukiuza milioni 39 Uganda, wao wakiuza milioni 139. Kwa hivyo ikaonekana wazi kabisa katika tathmini hiyo kwamba bado tuna changamoto kubwa hasa kwenye kuongeza mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi kwa lengo la kujipatia fedha za kigeni. Lakini bahati nzuri mchango wa viwanda hivi ukaongezeka kutoka ile asilimia 6.6 niliyowaambia mpaka kufikia mwaka 67 ikawa imefika asilimia 10.2.
Kwa hiyo kwa upande mmoja tulikuwa tumepiga hatua kwa sababu kiwango cha kuchangia katika pato la taifa kutokana na sekta ya viwanda na biashara ikawa imeongezeka kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hicho ni kipindi cha kabla ya Azimio la Arusha, miaka michache baada ya uhuru. Kwa vigezo vyovyote vile, hatua kubwa ilipigwa hata katika miaka ya awali. Viwanda viliongezeka, mchango wa sekta ya viwanda ukaongezeka. Changamoto ilijitokeza ni kwamba mauzo yetu ya bidhaa zetu nje ya nchi yakawa ni kidogo, ambayo ni source muhimu ya foreign currency. Hicho ni kipindi cha kwanza cha maendeleo ya viwanda hapa Tanzania baada ya uhuru.